Wasafi na Kings Music ni record label kubwa sana, ni record label kubwa sana ambazo zinapatikana Tanzania na ni kubwa East Africa na Africa kiujumla. Yani kiukweli ni moja kati ya lebo ambazo zinawakilisha hii nchi ya Tanzania. Yani tukisema to mention record label mbili bora Tanzania, basi ni Kings Music na Wasafi. Sasa tumekuwa tukiamini watu ambao wapo kwenye hizi record label mbili hawana mahusiano kabisa na record label nyingine, yani hizi rekodi mbili haziingiliani katika michongo yao, jambo ambalo wanaendelea kulithibitisha kwamba sio kweli baada ya Abdu Kiba kutembelea ofisi za Diamond na kwa Diamond akaonekana yupo kule. Sasa Abdu Kiba tunamfahamu kwamba ni mdogo wake na ALIKIBA ambaye ni mmiliki wa record label ya Kings Music. Sasa kwa mara nyingine tena, Mbosso ni mwanamuziki ambaye anatokea record label ya WCB Wasafi. Aliulizwa swali na moja kati ya waandishi wa habari kwamba anasikiliza nyimbo za upande wa pili, yani Kings Music, akasema anazisikiliza na anazijua kuziimba, akawa ameimba wimbo wa Abdu Kiba, swala ambalo limewasababisha mashabiki kuongelea vitu vingi kwamba huyo Abdu Kiba ni msaliti na nini na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku ni kwamba mbele ya mashabiki hizi ni biashara, lakini huku ndani watu wanawasiliana na mishemishe zinaendelea, na tunapenda amani, tunatamani siku moja tuone hizi record label mbili zikifanya collaboration ambayo itakuwa ni kubwa sana. Sasa msikilize Mbosso kidogo akiimba wimbo wa Abdu Kiba, alafu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni EMP Digital.
Kwanza ukimtazama andana mambo nayasikia, kwanza mzuri sana, pili yeye anavutia kiumbo, yeye anavutia kisura, shama Mola kamjalia, ana macho goroli, mimi nampenda anavyotembea, nazifahamu ya.